Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kuingia wilayani Nyamagana mkoani Mwanza siku ya tarehe 17 mwezi huu wa tano na kupokelewa katika eneo la Kamanga Feri ukitokea wilaya ya Buchosa. Mwenge huu unakimbizwa Tanzania nzima kupitia katika mikoa, wilaya na vijiji vyote nchini, ambapo mwaka huu unabebwa na ujumbe usemao maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Akizungumzia ujio huo, mratibu wa mbio za Mwenge wilaya ya Nyamagana Bwana Julius Masubo Kambarage anaelezea baadhi ya mambo ambayo yatafanyika.
Mwenge unaleta maendeleo. Kila mwenge unakopita maendeleo yanaonekana yakifanyika. Kwa mfano, vijana wanaokimbiza mwenge mwaka huu 2019 tumeshaona kazi inayofanyika mpaka sasa. Wanapitia mradi mmoja baada ya mwingine. Na sasa hivi vijana wanaokimbiza mwenge ni wasomi wazuri, wana taaluma zao. Kwa hiyo wanafika katika mahala wanaangalia shughuli gani zimefanyika na wananchi wanafaidikaje na mwenge huo. Kipindi hiki tunasema ujumbe wa mwenge ni maji. Hakuna mwananchi duniani asiyetaka maji. Yeyote aliyoko chini ya jua anataka maji. Maji ni uhai na maji ni haki ya kila mtu. Sio kama mtu mwingine apate maji safi na mwingine apate maji yasiyokuwa safi. Ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo kuna vyanzo vya maji ambavyo vimekuwa vikiharibiwa na baadhi ya watu wabaya. Kwa hiyo vile vyanzo nataka tuvitunze. Lakini kwa watu kama jiji la Mwanza ambao tuna vyanzo vyetu cha maji ni Ziwa Victoria, na vile vile tunatunzwa ili watu waweze kupata maji kutoka pale. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta namna gani ujumbe wa mwenge utakapopita. Kwa hiyo kiongozi wa mwenge atakapopita mwaka huu katika wilaya zote, lazima mradi wa maji uwepo na jinsi gani unaweza kuwasaidia wananchi, ama leo ama siku zijazo utasaidiaje wananchi. Inawezekana wananchi wamejichangisha mwenge au serikali imetoa michango yake ama halmashauri ama wafadhili wengine, ili mradi maji yafike kwa watu ama kwa walengwa.
Kuhusu miradi mingine na ratiba ya Mwenge wilayani Nyamagana, Bwana Julius Kambarage amesema.
Kwa hiyo kipindi hiki ambacho tutakuwa na mwenge katika wilaya ya Nyamagana, mwenge tutakapopokea pale Kamanga utaenda pale Makoroboi. Tunaomba wananchi wa Makoroboi wajitokeze kwa wingi sana kuulaki mwenge pale ambako kutakuwa na shughuli za, kuna walemavu pale wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo vijana, serikali inaonyesha kwamba jinsi gani wanavyojali walemavu, serikali inaonyesha jinsi gani wanavyojali vijana na akina mama. Kwa hiyo pale ni kikundi kimoja kitapewa mkopo, lakini ndani ya vikundi vingine vingi, na halmashauri imetoa fedha nyingi tu kwa ajili ya kufadhili vikundi vile. Baada ya pale mwenge utaondoka hapo kuelekea Buhongwa B. Buhongwa B iko kata ya Buhongwa ambako shule yetu ya msingi Buhongwa mwaka jana ilifunguliwa na mwenge, lakini mwaka huu sasa kiongozi wa mwenge anataka kuona, je, baada ya kufunguliwa ile shule mambo yamekwendaje? Kwa hiyo ataenda pale kuangalia shughuli ambazo zimefanyika katika eneo hilo, kukagua shule hiyo. Lakini baadaye msafara wa mwenge ukitoka pale Buhongwa B utaelekea sehemu moja inaitwa Dampo. Kule Dampo halmashauri imejenga kiwanda cha kufyatua matofali ya block, matofali imara, matofali thabiti ambayo hata wewe ukijengea nyumba yako unaweza ukafurahi kwa matofali yale ya kiwango kwa kutumia mashine maalum ambayo imenunuliwa na halmashauri ya jiji la Mwanza. Lakini baada ya pale itakwenda shule ya sekondari Buhongwa. Kuna madarasa mawili ya kisasa ambayo yamejengwa na halmashauri, madarasa mazuri ya kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo pale mwenge utafika pale na kufungua madarasa yale ambayo tayari ndani yake kuna madawati na wanafunzi wataingia kusomea pale. Msafara wa mwenge ukiondoka hapo utakwenda Rwanima. Huku Rwanima kuna tenki la maji ambalo ni tenki kubwa lenye thamani kubwa ambalo limejengwa pale. Lengo la mradi huu ni kuwekewa jiwe la msingi, lakini baadaye uweze kusambaza maji kwa wananchi katika kata mbalimbali ambazo zinazunguka katika hilo eneo. Vile vile katika shughuli za mwenge kuna shughuli ya kumwenzi baba wa taifa, kuiangalia miaka 20 ya baba wa taifa alipokuwepo na miaka 20 ya baba wa taifa kutokuwepo, kipi ambacho kimefanyika, marekebisho yapi nataka tuyafanye.
Anasema mbio hizi za Mwenge mwaka huu zimekuwa na tofauti, kwani zimejikita katika kuleta maendeleo na ushindani kati ya wilaya na wilaya na kusababisha uwepo wa huduma mbalimbali ambazo ni faida kwa wananchi.
Tuwaombe wananchi popote mwenge utakapopita wajitokeze kwa wingi sana kupokea mwenge. Sababu tuko kwenye mashindano. Mwaka jana nawashukuru sana wananchi, tulikuwa washindi wa kwanza katika mkoa. Wa kwanza katika mkoa wote wa Mwanza, lakini tulikuwa 11 kitaifa. 11 kitaifa. Yaani tulikosa kidogo tuingie 10 bora kitaifa.
Mwaka huu tunatarajia kuwa kwanza kitaifa, Mungu akijalia, na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaomba wananchi kila mwenge utakapopita wajitokeze kwa wingi kuuraki, kushangilia mwenge. Mwenge ni vigelegele, mwenge ni shangwe. Hakuna huzuni ndani ya mwenge na mapambo ya aina mbalimbali, ushangiliaji. Kwa hiyo kama nilivyosema pale mwanzoni, niwaombe sasa wananchi wakubali kushiriki katika mapokezi hayo, lakini kushiriki katika mkesha wa mwenge utakofanyika Mirongo.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 ulizinduliwa Aprili 2 huko mkoani Songwe na unatarajiwa kuzunguka mikoa yote 31 na katika halmashauri 195 nchini. Mimi ni Fatma Nyabange, Barmedastv.
Kituo bora cha matangazo. Kituo bora cha matangazo. Kwa habari moto moto, matangazo mbalimbali.